Nawashukuruni sana kwa nafasi hii, lakini pia namshukuru Mungu aliyenipa kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Amen.
Amina.
Nitakomboa wakati kama nilivyopewa dakika 20, nitatumia hizo dakika 20, hazitazidi. Amen.
Amen.
Kwa tunaoandika somo linasema mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaoandika kwa Kiingereza the will of God ama the divine will of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Katika vitabu tutakavyosoma, ningependa tuandike kisha tutasoma. Tutasoma katika Waefeso wa kwanza mstari wa 11, lakini tutasoma katika Mathayo 6 mstari wa 10. Mathayo 6 mstari wa 10, kisha tutasoma Wakolosai 1 mstari wa 9. Kisha tutasoma, nimesema Wakolosai 1 mstari wa 9, lakini tutakwenda kusoma Isaya 49 mstari wa 16, kisha tutasoma Isaya 49 mstari wa 16, Yeremia 1 mstari wa 5, Yeremia 1 mstari wa 5, Isaya, tutasoma vitabu lakini ni mistari mifupi. Isaya 49 mstari wa kwanza, Isaya 49 mstari wa kwanza, Zaburi ya 139 mstari wa 13 mpaka 14. Zaburi 139 13 mpaka 14, Wagalatia 1:15. Yaani Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15, lakini tutasoma tena Isaya 46 mpaka sura ya 46 mstari wa 10. Mistari mingine Mungu ataendelea kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwalimu, kwa hivyo nitafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposikia habari ya mapenzi ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapenzi ya Mungu ni kitu gani? Mapenzi ya Mungu ni ukamilifu ama utimilifu wa mpango wa Mungu au kusudi la Mungu juu ya maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ukamilifu ama utimilifu wa mpango wa Mungu juu ya maisha ya wanadamu. Kwa lugha nyingine unaweza kusema kwamba ni uamuzi wa Mungu juu ya maisha yako wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamwambia Yeremia, nilikujua tangu wewe hujatungwa katika tumbo la mama yako, nikakutakasa.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu alikuwa na mapenzi, alikuwa na mpango juu ya maisha ya Yeremia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma Waefeso 1:11.
Efeso 1:11, neno la Bwana linasema, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudio lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri ya mapenzi yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia katika Waefeso inasema tukipata urithi. Ukisoma kitabu kile cha King James, Biblia ya King James inasema tukipata urithi tukikusudiwa tangu awali kwa kusudi lake yeye atendaye yote kwa shauri la mapenzi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kitatendeka katika maisha yako kama hakiko kwenye mapenzi ya Mungu.
Amina.
Kiwe ni chema, kiwe ni kibaya, kipo katika mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma katika Mathayo 6 mstari wa 10.
Mathayo 6 mstari wa 10, neno la Bwana linasema, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba, wakamwambia, Mwalimu, tufundishe tusali kwa namna gani? Aliposali aliongea sentensi hii, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Biblia inasema, tazama nimekuchora katika kitanga cha mikono yangu.
Amina.
Jicho langu linakutazama.
Amina.
Let me tell you, ramani ya maisha yako iko katika mikono ya Mungu.
Amina.
Yaani Mungu alijua wewe ukiamka asubuhi utaenda pale. Mungu alijua ukifika pale utajikwaa, lakini bado utainuka, utatembea. Maana neno linasema mwenye haki ataanguka mara saba, lakini atainuka na kusimama. Haleluya.
Amen.
Mungu ana mpango wako kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana ramani yako ya maisha kamili tangu hata wazazi wako hawajapatana kukuleta duniani.
Amina.
Hata kama ulikuja katika mpango usio rasmi, labda mama yako alichukua mimba wakati bado hayuko kwenye ndoa, ni mpango wa Mungu.
Amina.
Yesu alipokuwa akizaliwa katika tumbo la Mariamu, ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Amen.
Kwa wanadamu wangemuona Mariamu kama vile mwanamke asiyejiheshimu, lakini Mungu alitaka kupitia ile aibu ya kidunia alete utukufu wake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaijua maisha yako kwa namna ya ajabu sana.
Amina.
Yaani natamani leo katika tarehe 1 ya Machi utembee ukijua Mungu anajua maisha yangu.
Amina.
Tunaimbaga tukisema kwamba wewe ni Alpha na Omega.
Amen. Amen.
The Bible inasema ni nani atangazaye mwisho tangu mwanzo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani aliujua? Yaani anasema, unajua Yesu alipotazama mji wa Yerusalemu akasema, laiti ungejua majira ya kujiliwa kwako, e Yerusalemu. Unajua, ukijua mapenzi ya Mungu hautaishi maisha ya bahati mbaya.
Amina.
Hakuna kitu utafanya kwenye hii dunia kilicho nyuma na kusudi la Mungu.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu. Kuna wakati wazazi wetu wanatuamlia hadi vya kusoma. Kuna kina sisi ambayo wazazi wetu kwa sababu walikuwaga ni madaktari wanatamani na sisi tuwe madaktari. Lakini haishii hapo. Dunia inatulazimisha tuishi kwa muondoko wa dunia.
Amina.
Lakini je, ndiyo mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki ninachofanya sasa hivi, kuna wakati unashika biashara unafanya haziendi. Je, uliwahi kukaa chini ukamuuliza Mungu, hiki ndicho unataka nifanye? Umeenda shule, umesoma, ukapata na ufaulu mzuri sana, lakini kila ukitafuta kazi haupati. Ulikaa chini ukamwambia ni Mungu, nini mapenzi yako juu ya hili? The Biblia inaniambia ya kwamba ile kazi niliyoianzisha njema ndani yako nitaitimiliza. Haleluya.
Amen.
Nitaitimiliza, nitaipeleka katika ukamilifu.
Amina.
Mungu wetu si Mungu wa kukuacha njiani.
Amina.
Yeye akianzisha safari hapa atahakikisha mnafika kileleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unajua shida iko wapi? Unajua shida iko wapi? Mama, naomba nitumie mfano. Bestina, naomba uniletee, kuna chupa ya maji hapo. Nataka nikuoneshe shida iko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kwa nini tunashindwa kutambua mapenzi ya Mungu? Hatuna utulivu. Hatuna utulivu. Simama hapa. Hata katika mafanikio, ili ufanikiwe inahitaji sana utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitafuta mahali hapa, ila naomba horikashakarabosia. Ninaomba nitumie kama mfano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ninaomba uinue mikono yako, ufanye hivi mikono yako. Naomba dada uje tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka mnielewe. Ukiona mtu anatafuta mara nyingi kama hana utulivu hawezi kupata.
Amina.
Wewe leo uko hapa, kesho uko kule, hutapata. Lakini ukitulia kuna baraka huwa zinatembea kwenye mfereji wa utulivu.
Amina.
Hebu nyosha mkono wako hivi. Fanya kama una kinga ya maji. Lakini usiuweke hivi. Wewe fanya hivi. Wewe unayakwepa haya maji, sawa? Haya. Mimi namwaga, wewe fanya hivi. Tuliza huo mkono uyakinge maji. Tuliza tu. Unamwona alipotuliza mkono maji haya yaliingia katika mkono wake, si ndio?
Ndio.
Laiti ingekuwa ni kikombe, karudi uketi, kingejaa kikafurika. Lakini kila nilipokuwa nikimwaga maji akitikisa mkono yalikuwa yanamwagika chini. Ngoja nikwambie kitu. Mungu huwa anaachilia baraka kwenye eneo fulani kwenye maisha yako.
Amina, amina, amina.
Si kila mtumishi ataleta majibu unayohitaji kwenye maisha yako.
Amen, amen, amen.
Si kila mtu ataleta majibu au matokeo unayohitaji kwenye maisha.
Amina.
Lakini yuko mtu mmoja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ilivyo pia ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kila madhabahu zina majibu ya maombi yako.
Amina, amina.
Ngoja nikwambie, Biblia imesema nalo neno linaua, lakini roho inauisha.
Amina.
Usikae mahali kwa bahati mbaya.
Amen.
Baba ameongea kitu kimoja leo kwamba ninataka wewe useme na moyo wako. Ujiulize kwamba je, Mungu niko sahihi? Kaa chini mwambie Mungu, umenileta Sinai. Kusudi la mimi kuwa hapa ni nini?
Amina.
Baraka zangu, je, hili ndilo lango? Ngoja nikwambie. Kama unakuja ibadani kwa kutimiza wajibu wa Jumapili, acha.
Kabisa.
Ni heri ukakaa nyumbani. Pengine kule unakotimiza wajibu hakuna baraka. Hilo sio lango la baraka zako.
Amen.
Madhabahu imepewa nguvu ya kuachilia. Ndio maana katika kitabu cha Agano la Kale tunaona makuhani walipokuwa wakitakasa madhabahu.
Amina.
Madhabahu ni maeneo pa kuheshimiwa. Na hata wale makuhani walikuwa wanaheshimiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana hilo ni lango. Haleluya. Hilo ni lango. Wewe leo uko Sinai, unamlilia Mungu, unataka mume, Mungu unataka mke, Mungu unataka kazi, badilisha uchumi wangu Mungu, nisaidie kwenye elimu yangu Yesu. Lakini ukitoka Sinai Jumapili, Jumatatu unaenda kwa Mwakasege, Jumanne unaenda kwa Mwamposa, Alhamisi unaenda msikitini, Juma ngapi unaenda wapi?
Sema tupone. Hey.
Simaanishi kwamba kule hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umekaa chini ukajiuliza, Bwana, mpango wako uko wapi? Baraka zangu mimi ziko wapi? Kuna watumishi walipoachilia mikono juu yako, hawakuachilia mema, waliachilia laana.
Sema tupone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna madhabahu unapoenda bila kuongozwa na Mungu, badala ya kubeba nguvu ama neema ya mahali pale, unaondoka na laana. Shida zako haziishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua inafika muda, Jesus, unamkatia hadi Mungu tamaa. Yaani huwa tunakata tamaa, lakini hatujikatii tu tamaa sisi. Kuna majira tunamkatia Mungu tamaa, rikosaka. Tunamkatia kabisa Mungu tamaa.
Amen.
Hivi wewe ukimkatia Mungu tamaa, utakimbilia kwa nani? Unaweza ukasali ukasema mimi Mungu waga nijibu. Unaamua kufanya lile tatizo lako kuwa sehemu ya maisha yako, unalikubali. Lakini Mungu anasema leo, yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yako ataitimiliza. Amesema ya kwamba iandike njozi hii, uifanye kuwa bayana, rikosaka, ila kila atakayetazama apate kuisoma kama maji.
Amen.
Ijapo kawia, uingojee. Kuna wakati yale unayoyatamani kwenye maisha yako huwa yanachelewa. Kuna mwingine anaweza akasema, mbona kila ninachotamani hakitokei, au ni mapenzi ya Mungu tu kutokea? Hapana. Biblia imesema ninayajua mawazo ni yawaziayo, ni mawazo mema wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini wakati wenu wa mwisho. Haleluya.
Amen.
Anasema kama ninyi mnajua kuwapa watoto wenu vitu vilivyo vyema, je, si zaidi kwangu? Shida ni kwa sababu tunashindwa kuishi katika mapenzi ya Mungu.
Amen.
Tunashindwa kuwa na utulivu mbele za Mungu.
Amen.
Mungu anakupa maelekezo, mwanangu, omba siku 7. Wewe unaomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hujapokea, unakata tamaa. Au umefunga siku zote 7 lakini huoni majibu. Kuna wengine tulisoma tukafaulu vizuri sana, lakini ile elimu haijatusaidia. Unadhani kwamba ni mapenzi ya Mungu isitusaidie? Yeye ndio aliyeanzisha safari ya elimu. Kwa nini miongoni mwa walioshinda sisi tulishinda na leo tusifikie katika nafasi tunazotakiwa kufika? Tunatakiwa kurudi kutambua kusudi kamili la Mungu. Tusiende kwa akili zetu wala kufundishwa na wanadamu. Mzazi atakuwa na wewe wakati fulani, lakini kuna nafasi ya kutembea wewe na Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine unapita katika magumu, unakata tamaa. Unajua kuna mtu anasema katika Biblia, ninaucheka wakati uliopita, nikiufurahia wakati ujao.
Amen.
Mungu alipompa Ibrahimu ahadi ya uzao, ilipita miaka mingi sana.
Ibrahimu akawa mzee na Sara. Walikata tamaa, wakamtafuta kijakazi wa Sara, akazaa mtoto kwa Ibrahimu. Jesus. Lakini haukuwa mpango wa Mungu yule mtoto awe mrithi wa Ibrahimu. Hebu sema amina.
Amina.
Kuna vitu tunatafuta kwa akili zetu, lakini haviko kwenye mpango wa Mungu.
Amina.
Havipo kwenye mapenzi ya Mungu.
Amina.
Hata katika ndoa, utakaa kwenye ndoa yenye machozi, utakaa kwenye kazi yenye machozi, utatembea na vyeti kila ofisi, lakini si hapo. Hapo si kwako. Kuna mahali Mungu amekuandalia.
Amina.
Unajua kuna watu huwa wanaitwaga wasaidizi wa maisha. Kwa Kiingereza tunasema destiny helpers. Mungu anaposhuka kuleta msaada ama majibu kwenye maisha, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaishi kwenye muda niliopewa. Mungu anapoleta majibu kwenye maisha yako huwa anatumia watu. Haga ashuki kama mzuka. Hawa watu wanaowatumia ndio watu tunasema ni wasaidizi wa maisha yetu.
Amina.
Lakini kuna wakati tunawatumia vibaya. Kama wewe ni mwanamke, anakuja kijana wakati unapita katika mambo magumu sana. Uchumi wako hauelewi kabisa. Lakini anakupatia msaada. Leo utamwambia kaka, mimi leo nimelala njaa, anakutumia ka 50,000. Kesho anakuambia kuliko nikutumie kila siku, ngoja nikutafutie kazi. Anakutafutia kazi. Ukipiga kwenye engo zako unaona kaka kijana akajaoa. Amen. Unaanza kujiweka karibu, yani unaanza kumuimagine. Hivi unajua kuna muda hata tunasali tunaomba Mungu nipe mpenzi, nipe mume, nipe mke, lakini kuna kamtu kako tayari kanaishi moyoni.
Anajisogeza.
Let me tell you, hiyo ni akili yako, si Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kitu chochote kilicho katika mapenzi ya Mungu ama kusudi la Mungu kitakutafuta wewe, hautakitafuta.
Amina.
Kitakuja kwako kwa wepesi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukapigwa vita, ni kweli.
Ehe.
Unaweza ukazuiliwa, ni kweli.
Ehe.
Lakini haina maana hautaweza kufika. Ndio maana neno limesema lijapo kawia lingojee, maana litatimia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni lazima, yani ile sio kwamba tuna nini, ni lazima.
Amen.
Alisema lazima tu itatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa najiuliza, Mungu, kuna watumishi tunakutumikia. Wapo watumishi wanafanya kazi yako kwa uaminifu, lakini maisha yao ni magumu sana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unadhani kwamba hawaishi katika kufanya kazi ya Mungu? Tunaweza tukaanza kuwajaji kwa kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuishi katika mapenzi ya Mungu, kutambua majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nisema na yule mtu ambaye leo amekata tamaa. Ukijilinganisha na watu ulioanza nao safari ya elimu au ya maisha, unaona kama unapelea hivi. Unaona kama wewe uko nyuma. Kuna wakati hata kwenye vikao vya familia unaogopa kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Tusimkatie Mungu tamaa. Mpango wa Mungu katika maisha yetu ni mapenzi kamili ya kutukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi kamili ya kutusaidia. Nilikuwa na kueleza kwa habari ya Ibrahimu na Sara. Walimtafuta kijakazi wa Sara apate mtoto, lakini haikuwa mpango wa Mungu yeye awe mrithi. Mungu alimkataa. Kuna wakati wewe utakuwa unaenda unarudi pale pale. Hujarogwa. Hakuna mchawi wa maisha yako. Mchawi ni utulivu. Umekosa utulivu. Kama ni elimu wewe hauko na utulivu hapo. Kama ni katika kazi hauna utulivu. Wewe angalia, wewe umepelekwa kazini, unatakiwa kufanya kazi asubuhi, umeingia saa 3. Si ndio? Umekaa kidogo umetoka. Hiyo kazi itakuwepo? Itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpango wa Mungu sisi tuwe na wingi ambao hata hatuwezi kuubeba. Baraka ambazo hata hatuwezi kuzibeba zingine zinamwagika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imesema mbarikiwe mwilini kama mnavyobarikiwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasali kila siku, tunautafuta uso wa Mungu. Ni ahadi ya Mungu kufanikiwa. Ni ahadi ya Mungu kuwa na furaha. Ni ahadi ya Mungu kuwa na maisha ya ushindi.
Lakini tunakosa kwa sababu kuna wakati hatukai katika mapenzi ya Mungu.
Amen.
Mapenzi ya Mungu unayajua vipi? Cha kwanza, uwe na utulivu wa moyo.
Amina.
Soma neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma neno, alafu pima uone matokeo ya hiki kitu yakoje.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unakutana na mambo na mtu fulani anakueleza habari ambayo ukiipima huoni matokeo. Baba ametoa ushuhuda mmoja akasema kuna mtu anaweza akakutabiria kwamba ninaona mabaya mbele yako. Ngoja kwanza nikwambie kitu. Katika agano hili jipya, baba alifundisha Jumapili iliyopita, tuko katika agano bora zaidi. Agano la kale manabii walishuka, Roho Mtakatifu alishuka kwa majira. Ndio. Lakini agano hili tunaishi naye. Yaani yuko ndani yako huku. Mungu hawezi kusema na mimi jambo ambalo hajasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu hawezi kuniambia mimi nikwambie wewe utakufa, Mungu hajasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia neno la Mungu linasema nini juu ya huu nabii. Ananiambia mtu labda, Pauline, ninaona mbele yako mauti, utakufa wewe. Ninakuwa kama Hezekia. Eti Bwana umesema nitakufa. Hebu kumbuka nyakati na majira nilizokutumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alireverse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unabii unapokuja juu yetu unakuja na majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tukae katika mapenzi ya Mungu.
Amina.
Usimkatie Mungu tamaa.
Amina.
Hata kama unatafuta hujapata, wewe usimkatie Mungu tamaa.
Amina.
Sara na Ibrahimu ilikuwa walifika wakati wakamkatia Mungu tamaa kibinadamu. Hata Yesu alipokuwa akisubiria ule wakati wa kusurubiwa, kuna siku aliumwa njaa akapita kwenye mti mmoja. Haukuwa majira ya ule mti kutoa matunda, ila aliulaani. Na ulilaaniwa, haukutoa tena matunda. Alipokuwa akifikiria ile kazi ya msalabani, akamwambia Eloi, Eloi, mbona umeniacha? Kuna hali ilifika akahisi kukata tamaa, lakini alirudi akasema mapenzi yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata katika hali yoyote unayopitia, rudi mwambie Mungu, mapenzi yako juu ya hali hii yatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Mapenzi yako juu ya maisha yangu yatimie. Ngoja nimalize kwa kusema hivi. Ukiishi katika mapenzi ya Mungu, let me tell you, kuna mahali utaingia ambako elimu yako haiwezi kukuingiza.
Amina.
Kuna mahali utaenda ambako vyeti haviwezi kukuweka.
Amina.
Kuna milango itafunguka ambako mali, fedha, dhahabu haviwezi kukufungulia.
Amen.
Kuna namna Mungu akikuheshimu, anakuheshimu kwa namna ambayo anaweza kukuheshimu yeye peke yake. Na hakuna mwanadamu anaweza kufanya kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuishi katika mapenzi ya Mungu, na siku zote tutayaona mema yakitujilia.
Amen.
Maana yeye ni Mungu mwaminifu sana.
Amina.
Hakuna jambo ambalo linashindikana kwake.
Amen.
Anasema kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muweke mbele kama mwalimu. Tatizo tunamwekea mipaka. Tunahisi kuna namna, kuna vitu yeye anaweza kufanya, alafu kuna vingine tunaweza tukafanya peke yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotoka nyumbani, hebu mwambie Mungu, ninaomba mapenzi yako, kusudi lako juu ya siku hii litimie juu yangu. Maana anasema mapenzi ya Mungu ni mapya kila asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu likasema, mkabidhi Bwana njia na kazi zako nazo zitathibitika.
Amen.
Maana ya kuthibitika ni kwamba zitakamilika, zitapata utimilifu, zitapata kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tumalize kwa kusema tu neno moja. Leo ni March, mwezi wa 3 tarehe 1.
Leo.
Tunaenda katika utimilifu wa milele.
Amen.
Hebu tuseme tunaenda katika utimilifu wetu.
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 Na Mungu aliye hai atusaidie.
Amen.
Amina, mbarikiwe.
Amen.